Ninawasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo,
I greet you all in the name of Christ,
na niko nawakaribisha tena
and I welcome you all,
wale ambao hatukuwa pamoja jana.
them whom weren't here yesterday.
Tunawakaribisha kwenye semina hii,
I welcome you in this seminar,
na tuko na ajenda moja tu
and we only have one purpose:
ya kuomba mbingu ya Bwana ifunguke juu ya maisha yako.
seeking for the heavens of the Lord to be open in your life.
Amen, amen.
Amen.
Sitaweza kurudia vyote ambavyo tulifundisha jana,
I won't repeat what I taught yesterday,
lakini tulisema ya kwamba mbingu ikifunguka,
but we said when the heavens are open,
au tulianza kusema kwamba mbinguni
or if you say the heaven, it's where the Lord lives.
ndio makao ya Mungu, ndio address ya Mungu ni mbinguni.
That's the Lord's address.
Lakini sasa mbinguni Yesu anasema kwamba kwa yeyote atakayemwamini Yesu
And Jesus said, whoever will believe in him and to love him,
na kumpenda watafanya makao yake ndani yao yake.
he'll make his territory inside the person.
Yaani Mungu na mbingu zake
So God and his heaven,
atafanya makao ndani ya kila mtu ambaye amempokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
he creates territories in each and everyone who received Christ as the Lord.
Na Biblia inasema kwamba mbingu ya Bwana inamaanisha hazina ya Mungu.
And the Bible says the heavens of the Lord means treasure.
Na Biblia inasema tena mahali ambapo kuna hazina ya mtu ndio pale kuna roho yake.
And the Bible says where there is someone's treasure, that's where your heart is.
Sasa Mungu akifungua mbingu yake kwa ajili ya mtu,
When the Lord opened his heavens over someone,
inamaanisha kwamba amekufungulia hazina yake.
it means he has opened up his treasures for you.
Na hazina ya Mungu kwa ajili ya maisha yako ni mambo mazuri ambayo unayahitaji ili uweze kuishi vizuri,
And God's treasures is the good things that the Lord wants you so that you can live a beautiful life.
ili uweze kuishi hapa duniani kama vile mbinguni.
As you can live on earth, as in heaven.
Amen.
Amen.
Na leo tutaendelea tena, sitaweza kurudia mambo yote.
And today we shall continue.
Naamini utapokea kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu amekusudia tena.
I know you understand on how the Holy Spirit will lead you.
Pigia Yesu makofi tena. Ile sio makofi ya nombre ya watu ambao wako humu ndani.
Give a mighty clap for the Christ.
Amen.
Amen.
Tunasimama kusoma neno la Mungu
We stand and read the verse
kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza
in the book of 1 Kings,
sura ya 18, sura ya 17
chapter 17, verse 1.
mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza.
1 Kings 17, verse 1.
Sijui kama umekuja na Biblia au haukuja hata na sehemu ya kuandika,
I think you came with your Bible and the place where to write.
lakini tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi Eliya mtumishi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
And Elijah, the Tishbite, and he said to Gilead, as the Lord of Israel live,
ambaye ninasimama mbele zake,
before whom I stand,
hakutakuwa na umande wala mvua
there shall not be dew nor rain these years, but according to my word.
miaka hii ila kwa neno langu. Amen.
Amen.
Tunasoma tena kitabu cha Amosi
The book of Amos,
sura ya 8 mstari wa 11. Biblia inasema, angalia siku zinakuja,
the Bible says, behold, the days are coming, says the Lord,
asema Bwana, ambazo nitaleta njaa katika nchi,
so that I will bring hunger among the nations,
si njaa ya kukosa chakula wala ya kukosa maji, bali ya kukosa kusikia maneno ya Bwana.
not the hunger of lacking food, nor to lack water, but to lack hearing the word of God.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Unaweza kukaa, piga makofi tena kwa ajili ya neno la Bwana.
You can take your seat. And a mighty clap for the word of God.
Amina, amina.
Amen.
Jana nilisema ya kwamba wakati mbingu imefungwa
Yesterday I said that by the time when the heavens are closed,
inasababisha ukame,
it means hunger.
na ukame inasababisha kukosa maji,
It means to lack water.
na wakati hakuna maji
And by the time when there is no water,
kunakuwa njaa.
there is hunger.
Amen.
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 Kunakuwa njaa wakati hakuna maji.
There is hunger when water is not around.
Na tukasema kwamba signal moja ya kuonyesha kwamba mbingu ya mtu imefungwa
And on the day to see that someone's heavens are closed, it's when you are down with hunger.
ni wakati unapigika na njaa. Wakati hitaji lako ni chakula.
When your need is looking for food.
Uko naombea chakula kila siku, Mungu tena nikumbuke.
Every day your prayers are seeking for food, asking for food.
Inamaanisha kwa namna nyingine kwamba mbingu imefungwa.
It means that on the other side, the heavens are closed.
Amen, amen.
Amen.
Sasa Leo nitakwambia aina za njaa.
Today I'll tell you the types of hunger.
Amina.
Amen.
Lakini kabla sijasema aina za njaa, niseme kwamba mbingu inaweza ikafungwa kwa sababu mbili.
But before I say those types, let me tell you, the heavens can be closed because of two reasons.
Sababu ya kwanza inaweza kufanya mbingu ifungwe
The first reason which can make the heavens to be closed,
ni ili Bwana aonyeshe utukufu wake.
so that the Lord can show his glory.
Ana mbingu yake ilifungwa,
Hannah, her heavens were closed.
hakuweza kuzaa mtoto wakati yeye alikuwa mke wa mtu ameolewa.
Couldn't bore a child when she was married to her husband.
Sio kwamba Mungu alifunga tumbo ya Ana kwa nia mbaya.
Not that the Lord obstructed her to give birth.
Na siku Mungu alikuja kufungua mbingu, Ana akajifungua mtoto.
And by the time when the Lord opened the heaven and Anna bore a child,
Hakuwa mtoto wa kawaida, alikuwa mtoto nabii wa mataifa.
he wasn't an ordinary child, he was a prophet to the nation.
Ibrahimu hakuzaa mtoto miaka 75, alikuwa hajazaa mtoto
Abraham, for 85 years, he wasn't having a child till he reached to 100.
mpaka anatimiza miaka 100. Lakini pamoja na huyo mtoto ndo Mungu akamfanya Ibrahimu kuwa taifa kubwa.
But together with the child, that's when you'll be amazed in your life.
Kwa hiyo usiogope.
So don't fear.
Unapigika hapa Kampala, unafikiri Mungu amekusahau.
You are suffering in Kampala and you think the Lord has forgotten you.
Acha nikuambie, Mungu atafungua mbingu yako.
Let me tell you, the Lord will open your heaven, which is a need today.
Ile ambayo ni hitaji leo, kesho itakuwa ushuhuda.
Tomorrow it will be a testimony.
Ile ambayo unafanya maombi leo unaifungia, kesho itakuwa simple kwako.
What you are praying for and fasting for, tomorrow it will be simple.
Itakuwa ushuhuda wako kwa jina la Yesu Kristo.
It will be your testimony in the name of Christ.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yeah, amen.
Na kitu cha pili kinachofanya mbingu inafungwa,
And the second thing that can make the heavens to be closed, we read in the book of Kings.
tumesoma hapa kwenye kitabu cha Wafalme, Biblia inasema Eliya
The Bible says Elijah,
akawa anasema kwamba mvua haitanyesha, kutakuwa ukame.
he said, it will not rain, there will be thirst.
Sababu gani ile ukame ilikuja kutokea miaka 3 na miezi 6?
That thirst was within 3.5 years
Sababu ya ubaya, sababu ya dhambi za wanadamu ikafanya kwamba mbingu ya Bwana ikafungwa, ukame ukaingia duniani, watu walikufa kwa njaa, watu wakateseka.
because of the sins of the human, which made the heavens of the Lord to be closed. And thirst came in the world. People died with hunger, and people suffered.
Ikafikia kiwango mtu anachinja mtoto.
It reached a time when a person started slaughtering a child, to slaughter your child and eat him.
Leo tuchinje mtoto wako tumkule, kesho tunachinja wakoko tunamkula.
And we slaughter another one next day.
Sababu ya kiwango cha njaa, ukame,
Because of what? Hunger.
ilitokana na mabaya ya wanadamu.
It was due to the sin of humans.
Na wakati niko naongea hivi, niko nataka utafakari maisha yako, ya kwamba mabaya ambayo yako ndani ya maisha yako,
And by the time I'm speaking this, I want you to consider your life. The sins that in your life,
inawezekana mengine ni sababu ya maovu yako.
it is a must because of your sins.
Inawezekana unapitia hiyo hali sababu ya mazambi yako.
You are going through that situation because of your sins.
Inawezekana hiyo hali unapitia sababu ya tabia yako mbaya.
It is a must the situation you are in because of your bad ways.
Ndio Mungu naye anakuacha uteseke hivyo.
So that's why the Lord said you suffer like that.
Mungu anakuacha upigike hivyo.
The Lord has left you to suffer.
Lakini magharibi ya leo nikwambia kwamba neema ya Mungu ni kubwa sana.
But this evening, God's grace is really huge.
Hata kama umetenda mabaya kiasi gani, Mungu iko tayari kukuhurumia na kukusamehe kama utajitambua na kujirekebisha na kufungua mbingu yako katika jina la Yesu Kristo.
They have created so many bad things. God is ready to forgive you if you understand yourself and to open your heavens in the name of Christ.
Biblia inasema wote walitenda dhambi
The Bible says all committed a sin and they are reduced with God's glory.
na wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi inapunguza utukufu wa Mungu.
A sin can reduce God's glory.
Utukufu wa Mungu inamaanisha uwepo wa Mungu, presence ya Mungu.
God's glory means presence of God.
Utukufu wa Mungu inamaanisha vitu vya Mungu katika maisha ya mtu.
God's glory means the good things in someone's life.
Kuna shida zingine zimekuja ndani ya maisha yako sababu utukufu umepotea.
There are problems that have come in your life because of the glory has reduced.
Uko kwenye ndoa miaka umeshindwa kuzaa sababu ya mazambi ulifanya wakati ulikuwa binti.
You are in marriage for a good period of time, but you don't bear children.
Ulikuwa unatoatoa mamimba, ulikuwa unafanya vitu vya ajabu.
You used to abort and do so many things.
Sasa leo ni kuomba, kuomboleza kila siku.
But today you are praying and praying.
Magharibi ya leo neema ya Bwana iko naachiliwa kwenye maisha yako.
This evening, God's grace is in your life.
Chochote kilichofungwa kwa ajili ya dhambi, chochote kilifungwa kwa ajili ya mabaya, ukimrudia Mungu kwa moyo wa dhati, Mungu atarejesha kwa jina la Yesu Kristo.
Everything that was closed due to sin, everything that was closed due to bad things, if you come back to God with the heart, God will retrieve it in the name of Christ.
Mungu atarejesha, mbingu itakuwa wazi na utapokea zaidi ya vile ambavyo ulipoteza.
God will bring it back. The heavens will be open and you receive more than how you receive.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini katikati ya ile shida yote ambayo Waisraeli walipitia,
And through all the problems the Israelites go through,
kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 25,
in the book of Luke 4:25,
Biblia inasema, lakini kwa hakika
but for that, I'm telling you,
nawaambia, palikuwa na wanawake wajane wengi katika nchi ya Israeli
there were so many women in the presence of Israel In the days of Elijah,
zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6,
when the heavens were closed 3.5 years,
njaa kuu ikaingia nchini.
and hunger came in this nation.
Bible inasema wakati mbingu ilifungwa, kulikuwa watu fulani, kulikuwa wajane ambao walikuwa wanafikiria watakufa.
By the time when the heavens were closed, there were certain people. There were those who didn't get birth, those who thought that they will die.
Alikuwa tu na unga na mafuta, akategemea kwamba atakula tu yeye na mtoto wake, na baada ya kula watakufa.
He only had flour and oil. And then he will eat with a child, and after eating, they will die.
Lakini katikati ya ile ukame walisurvive, walikula mikate, hawakupungukiwa hata siku moja.
But in that thirst, they survived and they ate bread, they didn't lack.
Ninasema kama kuna watu watapungukiwa hapa Kampala, kama kuna watu wataishi kwa shida hapa maisha ya ukimbizi, yeyote ambaye iko na uzuria na kushika haya mambo ambayo tuko nayafundisha, na kuambia hautaishi kama wakimbizi wote, utaishi maisha ya excellence, sababu Mungu wetu sio Mungu wa maozaoza.
I'm saying if there are people who will lack in this Kampala, if there are people who live in trouble in this life of refugees, whoever who have this problem that we are teaching, I'm telling you, you won't live like other refugees. You shall live an excellent life. Because our God is not a usual God.
Katikati ya ukame wa miaka 3, unga na mafuta haitakauka nyumbani kwako.
In the thirst of 3 years, oil and bread will not lack.
Watoto wako wataishi kama watoto wa tajiri, watasoma kama watoto wa tajiri, utaishi kwenye nyumba nzuri, utavaa vizuri, utatembea vizuri, hautapungukiwa.
Your children will live as the children of the rich. They will study as the children of the rich. You will live in a good house. You wear very good. You walk very well. You won't lack.
Katikati ya ukame, wakati mbingu imefungwa, ya kwako itafunguka kwa jina la Yesu Kristo.
Two, in the thirst, when the heavens are closed, yours will be opened in the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Mbingu
Heavens.
au mbingu ya mtu inaweza ikafunguka kwa eneo moja,
Or someone's heaven can be opened through something,
lakini ikafunga kwa eneo nyingine.
but it can be closed also due to something.
Inawezekana.
It is possible.
Mfano, unaweza ukawa unaombea Mungu, unaomba Mungu akupe ndoa.
For example, you can be praying to get married,
Mungu anakupa ndoa, unaolewa.
and you can also get it.
Lakini unaishi kwenye ndoa miaka haupati watoto.
But you can live in that marriage without getting children.
Mbingu ya ndoa Mungu amefungua, lakini mbingu ya uzao bado inaendelea kufungwa.
Today's heavens, the Lord has opened it. But the heavens of giving birth, it's still closed.
Mungu anaweza umeokoka kweli, lakini kuna mbingu ya kazi haijafunguka kwenye maisha yako.
You are born again, yes. But the heavens of business are still closed.
Uko unahangaika mjini, unaenda unarudi, unaenda unarudi,
You are loitering, going this side, this side, you're coming back.
hiyo mbingu haijafunguka.
The heavens are still closed.
Lakini jana tulisema kwamba mapenzi ya Mungu anataka kwamba ufanikiwe katika kila jambo ya maisha yako.
But yesterday we said the will of God. He wants you to prosper in all that you do in your life.
Yaani ukipata ndoa, Mungu anataka upate pesa ya kufanya kwamba ndoa yako uishi vizuri, ujibu mahitaji ya watoto na ya mke wako, uprospere, uendelee kwa kila hatua ya maisha.
If you get married, He wants you to get money to make your marriage to live very well, to fulfill your dreams and your wife, to prosper in every step of life.
Mungu anataka uishi kwa amani.
The Lord wants you to live in peace.
Mungu anataka usipungukiwe na chochote.
God doesn't want you to lack anything.
Ndio mapenzi ya Mungu.
That's God's will.
Kwa hiyo magharibi ya leo, zile mbingu ambazo hazijafunguka kwenye maisha yako, ni kweli uko na watoto, lakini inawezekana kuna watoto wengine ni mashindikana, wameshindikana.
For that this evening, those heavens which are still closed, it is a must to have children. But you have children who are stubborn.
Inawezekana wale watoto kuwapatia chakula ni shida.
Those children, to give them food is a problem.
Inawezekana kazi haujapata.
It is a must you don't have a job.
Umeokoka, unamtamani kumtumikia Mungu, lakini unakosa uwezo sababu ya hali ya maisha.
You are born again, but you want to work for God. But you lack because of the life.
Mbingu fulani fulani zinafungwa.
Such heavens are still closed.
Bwana wa majeshi atazifungua zote, zitakuwa wazi, zitakuwa wazi.
God of hosts will open all of these, and they will be free. They will be open.
Yani zile mambo ya maisha ya kawaida
The things of usual life, there won't be things to pray for again.
haitakuwa vitu vya kuombea. Sema mimi ni mwana wa Mungu.
Say, I'm a child of God.
Unajua kukuwa mwana wa Mungu ni identity moja ambayo mimi sijuake kama unaweza elewa.
You know, being a child of God is a thing which I don't know you understand.
Tuseme tu kwa mfano mtoto wa president.
For example, a child of a president.
Siku moja wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president wa Kenya,
By the time when Kenyatta was still a president of Kenya,
wakamwalika kwenye kipindi moja ya Churchill.
and they invited him for some ceremony.
Ni kipindi fulani hivi inakuwaga ya kuchekesha watu.
It was just a comedy invitation.
Wakamuuliza swali, sababu Uhuru Kenyatta yeye alizaliwa siku ya independence ya Kenya.
And they asked him a question. Because he was born on the day of independence of Kenya.
Yaani babake ni president, yeye anazaliwa.
So when he was the president and he was born.
Naye anakuja anakuwa president.
And he came and became a president.
Sasa wanamuuliza, Mr.
And they asked, Mr.
President, tuambie kweli tu.
President, tell us something.
Kuna siku kabisa iliwahi kutokea kwamba ukakosa pesa, mfuko wako ikawa vide, hauna pesa?
Is there a day which you have seen that in your pocket there is no cash?
Haleluya.
Amen.
Akasema kwa kweli naweza kosa vitu vingine, naweza kosa mpenzi, naweza kosa kingine, lakini pesa
And said, truly, I can lack other things. I can lack a lover.
But money, since I was born up to now, I've never lacked money in my pocket.
tangu nizaliwe mpaka hii umri haijawahi kukosekana kwenye mfuko wangu. Sababu gani? Mtoto wa president.
Why? Because a child of a president.
Sasa we ni mwana wa Mungu.
So you are a child of God.
Kuna vitu vingine ambavyo yani sio vya wewe kukosa, sababu mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya yule Mungu baba yako.
There are things that you are not supposed to lack. Because the heavens and the earth and everything are for your Father, the Lord.
Wewe mwana wa Mungu, yani vile mahitaji ya kawaida haiko ya wewe kukosa.
You are a child of God. All the needs that are usual, they are not for you to lack.
Lazima uelewe identity yako.
It is a must you need to know your identity.
Ukielewa identity yako utajua haki yako, na ukijua haki yako utajua namna ya kuidai hiyo haki ili uweze kupata vitu vyako.
If you understand your identity, you know your promise. When you know your must, you know how to demand it so that you can get your stuff.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mwana wa Mungu.
A child of God.
Mimi nazoea kusema humu tena kila siku kwamba unaweza ukaishi maisha ambayo unayataka wewe.
For me, I really love saying, you can live a life that you want.
Inategemea tu na akili yako na mind yako.
It is learned on your knowledge and mind.
Kama unajiona wa chini utaishi wa chini.
If you see yourself like you are really low, you remain like that.
Ukijiona wa juu utaishi ile maisha ambayo unataka.
If you see yourself you are high and above, you live that life.
Watu wa juu tuko hapa, tuseme mimi ni wa juu.
People be high. For me, I'm a higher person.
Sema mimi ni wa juu.
For me, I'm a higher person.
Sema mimi ni VIP.
I'm a VIP person.
Sema mimi ni first class.
Say, for me, I'm a first class.
Kwa jina la Yesu itimie kwenye maisha yako.
In the name of Jesus, let it be fulfilled in your life.
Haleluya.
Amen.
Njaa ya kimwili.
The hunger of the flesh.
Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4.
The book of Matthew 4:4.
Naye akajibu akasema,
And he answered, it is written,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
man shall not live by bread alone,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
but by every word that proceedeth out of the mouth of God.
Mtu hataishi kwa mkate tu.
A human cannot live by bread only.
Unisikilize vizuri.
Listen to me attentively.
Kwa mkate tu.
For bread only.
Kwa namna nyingine inamaanisha kwamba mkate
It means that the bread
ni kitu cha kwanza ambacho kinafanya mtu aishi.
is the first thing which makes a human or a man to live.
Sema amina.
Amen.
Mkate ni kitu cha kwanza ambacho kinafanya wewe uishi.
A bread is something which makes you to live.
Ungekuwa hapa hujakula wiki nzima, haungekuwa na nguvu ya kuja hapa.
If you are here and didn't eat for a week, you couldn't have energy to come in this place.
Lakini sababu ulikula, una nguvu, una afya, na ndio maana umefanikiwa kufika hapa.
But because you ate, you have energy and life. That's why you prosper to come in this place.
Kwa hiyo kitu ambacho niko nataka niseme kwamba unakihitaji katika maisha yako, hutakiwi kukikosa, sababu kinakufanya uishi.
So what I want to say is, what you need in life, whenever you lack, because it's making you to live.
Usiishi kwa ajili ya mkate, lakini mkate ikufanye uishi.
Don't live because of bread, but let the bread make you to live.
Sababu hatuishi ili tukule. Yani maisha motife yako ya kusema mimi naishi, niko natafuta usiku na mchana, sio kwa ajili ya mkate.
Because we don't live because we eat. Your motive is to live. That I live day and night, not because of bread.
Ni vitu vya chini chini sana,
Those are just small things.
ni vitu vya chini kwamba wewe unatumikaga tu ili ule.
Those are just small things. For you, you just work so that you can eat.
Hiyo inamaanisha ni njaa iko katika maisha yako. Mbingu imefungwa, na sababu mbingu imefungwa kuna ukame, ukame inaleta njaa.
That means there is hunger in your life. The heavens are closed and there is hunger.
Njaa ya mkate, ugali inakosekana nyumbani.
You lack portion in your house.
Kama Yesu yuko anasema hautaishi kwa mkate tu,
If Jesus said you won't live by bread only,
ina maana Yesu ameshamaliza ile peji ya kukupatia mkate.
it means that the Lord has finished that page.
Inatakiwa mkate iwe nyumbani kwako.
It means that bread has to be in your house.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho ya umaskini niko naifukuza humu kwa jina la Yesu Kristo.
The heart of a poor, I'm rebuking it.
Roho ya ukosefu iko nafukuzwa humu kwa jina la Yesu Kristo.
The heart of lacking, I'm rebuking it in this church.
Roho ya yani uko nakuja hapo kuna kumbuka Mungu tutakula nini?
The spirit of what am I eating?
Ile roho nakuambia Mungu iko nafungua mbingu yako.
I'm telling you, the Lord is opening your heaven.
Hautakuwa unafikiria ile. Unakuja kanisani unajua nyama iko, samaki iko, fridge iko plein, yani freezer inajaa full, inajaa inajaa kwa jina la Yesu Kristo.
You won't be thinking about that a minute. You come, meat is here, fish is there, fridge is full. The freezer is full of eats. It is full. In the name of Jesus.
Hiyo ndo mapenzi ya Mungu.
That is God's will.
Ndio mapenzi ya Mungu.
That is the God's will in your life.
Anasema hautaishi kwa mkate tu, ina maana mkate kwanza.
He said you won't live by bread only. It means bread.
Mkate kwanza.
Bread.
Yaani hapa kama nikikwambia nimefanya siku 5 sijakula, siwezi kuwa na nguvu ya kuhubiri hivi.
Or maybe I met 5 days without eating. I can't even have energy to preach.
Hii weupe itakuwa mweusi.
This beauty will be dark.
Kuna watu rangi huko na wewe uko hapa na temo moja hivi ya clear, lakini inakunjama kunjama sababu ya njaa zingine.
You have a clear view, but it's just wrinkled because of some hunger.
Amen, amen.
Amen.
Niliwaambia hapa wiki iliyopita kwamba kila mtu hapa anafanana chakula anachokula hapa.
I told you last week, everyone looks like a food that you eat.
Yaani ile bishu ulikula, ile mandagaa ulikula, ile kabu chungu ulikula, ndo wewe hapo, ndo inakufanana hivyo.
The shusha you ate, the fish that you ate, that is what resembles you.
Sasa wakati utaanza kula vitu roho inataka, wakati utaanza kula vitu ambavyo vinahitajika kwenye mwili wako, utaona sasa utakuwa na ile mwili yako original.
By the time when you eat what the spirit wants, by the time when you eat what you deserve, you have your original body, because that is the body of the food of asking and begging.
Sababu hii ni mwili ya chakula yako, hii ya machakula chakula ya kuombaomba ya bure bure.
Just think that it is a must God to give each and everyone a job, because that job will buy you a car, that job will buy you a house.
Lazima Mungu apatie kila mtu kazi hapa. Kazi, sababu ile kazi ndio itakununulia voiture, kazi ndio itakujengea nyumba. Ukiwa na kazi nzuri hautahitaji kwenda Ulaya.
If you have a good life, you won't even manage to go abroad.
Yaani utaenjoy hapa maisha kuzidi Ulaya, sababu una kazi yako bien, una makaunti zako ziko bien, uko nasafiri Dubai, unaleta fungu la 10 pasere na mie tumbo inavimba sababu una kazi.
You just enjoy life than going abroad because you have your work. You have your pounds going to Dubai. You bring the person because you have your job.
Oh, sema Bwana nipe kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Say, God to give you work in the name of Jesus.
Amen.
Amen. Amen.
Lazima mbingu ifunguke ili njaa ya mwili iondoke katika maisha yako.
It's a must the heavens to be open so that the hunger of flesh can be gone away in your life.
Aina ya pili ya njaa ni njaa ya kiroho.
The second type of a hunger is the spiritual hunger.
Njaa ya kiroho.
Spiritual hunger.
Hii ndio Biblia kunasema kwenye Amosi tumesoma, anasema siku zinakuja kutakuwa na njaa kubwa.
This is the way the Bible says in Amos, the days that are coming, there will be a big famine.
Na hii njaa sio ya chakula ya mkate, lakini ni njaa ya maneno ya Mungu.
And this famine won't be of bread, but it's a famine of God, word of God.
Amen.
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 Njaa ya maneno ya Mungu.
It's the famine of God's word.
Ngoja nikupatie reflection fulani.
Let me give you a reflect.
Umewahi kuona kwenye nyumba watoto wanakulaga vizuri, hawakosi kitu, lakini unaona tu mtoto mmoja hivi ambaye na signal za kuonyesha njaa ya kiroho.
Have you ever seen in a household, children, they eat very well, they don't lack anything, but they only see one child? The signals which
Hapana kupenda vituko kanisani.
not loving things which are useless in the church.
Amen.
Amen.
Kuna makanisa mengine ni ya vituko tu, vituko tu.
And there are some churches which are always like that.
Ibada itafanya saa 6.
The church can only make 6 hours.
Ibada inaanza asubuhi mpaka 16, lakini hakuna hata muda wa neno.
Starts in the morning to 4. But there is no time of the word of God.
Ni njaa na watu inaangamiza maisha ya watu wengi.
Just famine. And it really destroys people's life.
Sasa wakati unasikia neno la Mungu, hiyo neno pia ikubadilishe.
By the time when you hear the word of God, that you
Usibaki tu kama mtu mwenye hakulage.
don't remain like a person who doesn't eat.
Kuna wakati wa kunywa maziwa, kuna wakati wa kuanza kula ugali, kuna wakati wa kuvunja mifupa.
There's a time of taking milk. There's a time of taking portion. The time of even throwing the bones.
Usibaki kwenye level ya maziwa.
Don't stay on the level of milk.
Kula chakula. Umefanya miaka 10 kanisani, lakini uko na mentality za mtu mwenye ameokoka leo.
You have met 10 years in the church, but you have a mental of a person who just become a born again.
Umefanya miaka 20, umefanya mwaka mzima tangu tumeanza kanisa huko nafundishwa maneno ya Mungu, lakini tabia yako ni ya kitoto.
You are 20 years. You have made a year. Since you started a year, you have been taught the word of God. But your ways, they are so childish.
Ni njaa ya kiroho, ni kwashiorkor ya kiroho.
That is a famine of spirit.
Lazima ufunguke.
It is a must you need to be delivered.
Ndio tuna kanisani, sababu ya hiyo njaa ya kiroho watu wana matabia fulani fulani za ovyo.
That's why in the church you see those famine of spirit. People have such characters.
Matabia fulani fulani kanisani.
Some characters in the church.
Ni vitabia vya ovyo ovyo vikiwa kanisani, ujue watu wanapungua. Yaani watu wako kanisani wanasikia neno, lakini inakuwa kama bata ukimweka kwenye maji hawezi kuloana.
Character. That's when you see people are reduced. People are in the church and they see when you put them in the water, they can't become wet.
Bwana sifiwe.
Amen.
Sema Baba nisaidie.
Say, Father, help me.
Neno inibadilishe.
The word can change me.
Matabia ya kusengenyana.
The spirit, the things of backbiting.
Mama fulani alinisema, dada fulani alinisema.
Oh, this one backbited me. This one backbited me.
Na badala ya kuongea vitu vya maana, mavikao vikao tu ya kusema huyu fulani tuulizane tuulizane.
After saying useful things, in the groups of this person, let us ask, let us ask.
Hiyo tabia sipendi, na mimi ukiniletea maneno ya fulani fulani nitakukemea kwa jina la Yesu, nitakupa hata makofi ya kiroho.
I don't want those ways. And if you bring me words, I'll condemn you. I'll even give you slaps.
Mimi nimewahi kuwafundisha hapa kusengenyana.
For me, did I teach you about the things of backbiting?
Walinikwaza.
Oh, he made me to become mad.
Walinisema.
Oh, he said this to this.
Ni njaa ya kiroho.
That is the famine of spiritual famine.
Kwashiorkor ya kiroho.
Spiritual famine.
Biblia inasema hakuna aliyekuja kwa Bwana kama hakuitwa.
The Bible says, no one came to the Lord without being called.
Yaani umetoka nyumbani, umekuja hapa.
You came from your place. You came here.
Mungu ndo amekuleta.
The Lord is the one who brought you.
Mungu ndo amekuita.
Hakuna mwanadamu alikuita, hata kama ndugu yako alikuinvite, lakini sababu umeitikia wito, ni wito wa Mungu.
God is the one who called you. No human called you. Or maybe your brother invited you. Because you accept you are the calling. That's the God's invite.
Sasa mwanadamu gani wa kukufanya kama mimi si nani fulani?
Who can make you, oh, this one, this one, or someone.
Njaa ya kiroho.
That is spiritual famine.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima mbingu ifunguke, ukomae kiroho.
It is a must the heavens to be open, to grow in spirit.
Kama Yesu iko ndani mwako, lazima upende vya Yesu.
If Jesus is in you, it is a must you need to have God.
Lazima vya Yesu vikubadilishe.
Jesus needs to change you.
Lazima vya Yesu uvifanane.
It is a must you need to resemble the things of Jesus.
Njaa ya kiroho. Ndio waimbaji wanaimbaga kwenye kwaya, wako wanakulana kulana huko.
The spiritual famine. Singers, they are just backbiting there.
Wengine kazi yao tu ni kujaribu watumishi ya Mungu.
Others just to test the servant of God.
Tumwangushe.
Let us make that person to fall.
Yaani mimi hawezi niangusha. Fanya mastrategy, mfanye manjama.
You cannot make me to fall. Do all the strategies.
Mimi nishashiba neno la Mungu vizuri.
But for me, I'm full the word of God.
Watumishi hapa wameshiba vizuri.
Even the sin pastors here are full.
Amen, amen.
Amen.
Ni watu wameokoka kweli.
People who are born again,
Lakini kuna ma agent wa shetani, sababu hawakukubali neno iwabadilishe.
but they are the agent of devil. Couldn't accept the word to change them.
Kwa hiyo wanakuwa naishi kinyume na neno.
They used to live behind the word of God.
Kitu kimoja ambacho unahitaji, deliverance.
The thing that you need in life, deliverance.
Ukiona kuna matabia ambazo sio za kimungu,
If you see you have ways which are not godly things,
lazima ukubali kwamba uombewe, ufanyiwe deliverance.
you need to be prayed over and to be delivered.
Usione aibu.
Don't feel shy.
Ukiona mtoto wa kuzilazila chakula nyumbani alifanya kosa, unamkemea kisha mimi sitakula.
When you see a child at home start lacking food, it is something you condemn. Ah, for me, I won't eat.
Piga yeye fimbo, ongeza tena, na kesho usimpe kama hata tetemeka hapa sasa hivi.
And you need to smite that person. And tomorrow you won't give him if you won't start shivering.
Njoo deliverance yake.
That's what we call deliverance.
Ukimbembeleza unamgandamiza.
You start making them to be disobedient.
Neno la Mungu, penda neno la Mungu.
Love the word of God.
Neno la Mungu ndio inatengeneza mtu.
The word of God is the one which fixes a person.
Inakemea, ukifanya kosa inakukemea, inakuchapa fimbo unasikia na kuuma, inakurudisha kwenye njia ili ufalme wa mbingu uishi hapa duniani.
It condemns a person and condemns you. It can smack you and you feel like you are feeling pain. And it can bring you back to the way. So that you can live the kingdom of heaven.
Ndio mapenzi ya Mungu tu.
That's God's will.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
The book of Romans, chapter 10.
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
So the faith is just listening
na kusikia neno la Kristo.
and hearing the word of Christ.
Wakati kunasikia maneno ya Mungu, iko unaumba imani ndani mwako.
By the time you're listening to the word of God, it's creating peace in inside you.
Na ile imani
And that faith,
inakufanya kwamba uamini kwamba vitu vikubwa vitatendeka katika maisha yako.
it's making you to believe that big things have been made in your life.
Na wakati unaamini hivyo hivyo Mungu anavifanya katika maisha yako.
And by the time you believe the same, that's how the Lord will make you in your life.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani anaamini kwamba akiwa hapa Kampala
Who believe that he's in Kampala?
anaweza kutumia mtu mwenye kwa Australia, unamtumia pesa?
Start sending person money who's in Australia.
Sasa kama huna viwango vya kiroho vya neno, wewe utakuwa unategemea tu wa Australia ndio akutumie.
But if you don't have spiritual way of the world, you believe in a person in Australia to send you.
Ile ni utoto wa kiroho.
Those are the childish way of spirit.
Njaa ya kiroho.
The spiritual famine.
Aina ya tatu ya njaa ambayo inasababishwa na ukame ya mbingu kufungwa
The third type of famine, which makes the thirst of the heavens to be closed.
ni njaa inayoitwa njaa ya kihisia.
The famine of feeling. The famine of feeling. The famine of feeling.
Hisia.
Feeling.
Amen.
Amen.
Njaa ya kihisia.
The famine of feeling.
Yohana wa 3 sura ya 1 mstari wa 2.
Third John.
Mpenzi, ufanikiwe katika kila mambo yoyote
For rejoice greatly when the brethren come to testify,
na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo.
as your heart is prospered.
Mtu ana sehemu tatu.
A person has three places.
Ana mwili, roho na nafsi.
Has a body, the spirit, and the life.
Tumesema chakula cha mwili ni ugali,
The food of the flesh is food.
ile ambayo Yesu anasema mtu ataishi kwa mkate kwanza,
Which Jesus said, you live by bread first, then with the word.
alafu na kwa neno. Ndio chakula cha mwili, mkate.
That's the food of life, the bread.
Chakula cha roho ni neno.
The food of spirit is word.
Amen.
Amen.
Na chakula cha nafsi, ile Ndani ya nafsi ndio kuna hisia, ndani ya nafsi ndio kuna furaha,
And the food of life, Inside life, there is what they call life. That's there is happiness.
ndani ya nafsi ndio kuna amani, ndani ya nafsi ndio kunatokaga hasira,
Inside life, there is where there is peace. Inside peace, there is where they come anger.
huzuni inatokaga ndani ya nafsi.
Anger and everything.
Sasa wakati nafsi inakosa chakula, na chakula cha kwanza cha nafsi ni upendo.
So by the time when your life lacks food, and the first food of life is love.
Sema upendo.
Love.
Sema upendo.
Love.
Yaani mtu ambaye anachukiwa
A person who's hated is sick with life.
ule ni mgonjwa wa nafsi. Mtu ambaye unaishi na unajua kwamba watu wanakuchukia,
A person who's living and you know that people are hating you.
au unajua kwamba fulani amewahi kukwambia mimi nakuchukia,
Or you have ever heard someone saying, I hate you.
ule ana matatizo ya nafsi.
That person have troubles of life.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana katika maisha yako Mungu akupatie mtu mwenye kila siku anakuambiaga tu I love you.
And that's why in your life, may God give you someone whom every day will tell you, I love you.
Yaani itakufanya uishi vizuri sana.
It will make you to live very well.
Na nikiongelea kusema I love you, usifikiri tu kwamba ni mwanaume au mwanamke.
And if I say the word of love, don't mean a human, even a parent.
Hata mzazi kuwa na tabia ya kuambia mtoto, mtoto wangu nakupenda.
You need to, they have a way of telling your children, I love you.
Unaambia dada yako I love you my sister, I love you my brother, I love you mtumishi wa Bwana.
Tell your sister, I love you, my sister. I love you, my brother. I love you, the servant of God.
Wakati unaambiaga mtu love, kwamba anaelewa kwamba fulani kumbe ananipendaga.
But the time you tell someone love, hey, someone loves me like that.
Yaani mimi ukiniambiaga love tu kwamba pastor nakupendaga, unajua pastor, nasikiaga furaha sana.
When you tell me love, Pastor, I really love you. I really feel happy.
Nafsi nafurahi, nafsi nalishwa na upendo.
My life can feel happy. It is really filled with happiness and joy.
Na mbingu ya mtu ikifungwa,
And when the heavens of a person are closed,
nikwambie unaonaga tu unachukiwa tu bure tu.
you be hated just like that.
Bure.
Hated for no reason.
Ukiona uko dada au uko kaka, uko unatongoza dada unataka oa, bwana kukatalaga kila siku, uko na matatizo kwenye nafsi yako.
When you see your sister, or maybe your brother, you want to get married. They reject you all the time. You have problems in your life.
Amen.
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 Goma pale siku moja tuko na ubiri kwenye mkutano.
In Goma, when we are preaching,
Kaka moja anakuja tajiri, iko natembelea gari V8, iko na manyumba maetaji.
a brother came when he was really rich. He was in a vet car, had a lot of houses, and said, servants of God.
Anatuambia watumishi, nimechumbia
I started quoting
wanawake zaidi ya 5.
beyond than 5 women.
Nikifika tu hatua mimi nasema tuende nijitambulishe kwenu.
When I said, let me go and I introduce myself to this, and here sister saying, for me, I'm not ready.
Unasikia dada ase mimi siko tayari. Anaanzana na mwingine.
And went to another person.
Akifika tu hatua tuende kwenu, dada asema pole sana, mimi siko tayari.
When he said the step of going to your place, I said, sorry, but for me, I'm not ready.
Ukimwona mwanaume wa mzuri, pesa, mwanaume wa pesa anakosaga mwanamke kweli mwi dunia ya leo, mwi Afrika ya Kongo?
When you see the person, he's a good, handsome guy. Does a person with money, can he like a person in this Africa of Congo?
Sutaweza hata 17 mu journée moja.
Even 17 you can in one day.
Sasa yeye biko namkataa, akiongea tu vitu serious anakataliwa.
So they were rejecting him. When he hears something serious, he's rejected. And we prayed.
Tukaomba, tukaomba.
And we prayed.
Tulikuwa na apostle moja hivi.
We had a certain apostle.
Akaniomba mshwari, sababu nilikuwa nimehubiri siku hiyo.
And asked for a handkerchief because I preached.
Akaniomba mshwari, akaniambia mtumishi, nipe mshwari yako, nikampa.
Give me a handkerchief and give that person.
Akampatia ule kaka. Akamwambia jifute na hii mshwari.
Smear yourself with this.
Yaani hii sura sio sura ambayo wadada wanaonaga.
This is not the first week the sisters are saying.
Kuna kitu kingine.
There is something else.
Tukaomba, tukaomba, tukaomba.
And we prayed and prayed and prayed.
Akamwambia sawa.
And said, okay,
Enda tongoza sasa.
you go and do your things.
Fungua sasa maverbe zote.
Open everything.
Karudi, kila mtu akarudi kwake, nikarudi Tanzania.
And I went back in TZ after 2 months.
Baada ya miezi 2, mtumishi, kesho mimi naenda peleka dot.
Hey, servant of God, tomorrow I'm taking the dowry.
Maki yale chumbiaga mudemwa.
So it started in 2 months.
Sababu iko naogopa tena asikie kataliwa.
Because he was saying that should not be rejected again.
Miezi 2 akapeleka mahali.
2 months. And took the dowry.
Wiki ya 3 mariage.
The third week, it was a marriage.
Nikasema hii speed ni ya Elia hii.
And I was saying, this speed is for Elijah.
Ya kuogopa. Nikamwambia ile shida ya kukataliwa imeshaisha.
The problem of rejecting was gone.
Ile njaa imeshaisha kwenye maisha yako.
The famine was gone in your life.
Alikuwa na pesa na kila kitu, lakini iko nakataliwa na wanawake.
He had a lot of money and everything. But he was rejected by so many girls.
Inamunyima furaha ya kuishi.
It lacked him peace of living.
Ndio dada, unaweza kawa na pesa. Kwanza mwanamke ndio ukiwa na pesa, valere ya mwanamke ni wakati uko kwenye ndoa.
You can be having money. The value of a woman is when you're in a marriage.
Hata Samia Suluhu, president wa Tanzania, ni mke wa mtu.
Even the president of TZ is also a wife of someone.
Suluhu ni jina ya mume wake, anaitwa kwa jina la mume.
It is the name of, she is called by the husband's name.
Acha wadada, Mungu awapatie ndoa, mpate mandoa za bien, za heshima.
My sisters also be given marriages to get good marriages of honor.
Wakaka na nyie mpate za bien, lakini pesa kwanza.
Even new brothers to get, but money first.
Amen.
Amen.
Lazima ujue kutoa upendo.
You need to know how to produce love.
Kanisa lazima upendo uonekane ndani ya watu.
The church. You need to show love in people.
Maugomvi ugomvi ni kukosewa upendo.
Weakness is lack of love.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenzako akipata wewe unakasirikia nini?
When your friend gets, for you, you are always mad.
Unakasirikia nini?
Why do you become mad?
Si ni kukosa upendo.
It's just lacking love.
Kwa nini usifurahi wakati akipata?
Why can't you become happy when someone gets?
Na wewe ya kwako itapatikana kesho.
Even yours you get tomorrow.
Na wewe yako ni mlango inafunguka kesho.
Yours tomorrow to be open.
Acha, furahia mafanikio ya watu wengine.
Be happy with others' prosperity.
Furahia baraka za mtu mwingine.
Be happy with someone else's blessings.
Mwambie kakangu umependeza, dada umependeza.
Tell my brother, you're looking good. Sister, you're looking good.
Yaani ukiambia mtu hivyo unakuwa unampatia furaha ya kuishi.
If you tell someone like that, you are giving them happiness of living.
Anajua kwamba kumbe napendezaga.
You know, hey, for you, I'm looking good.
Kuna madada wanajiua, kuna mtu amewahi kutaka, anataka kumaliza maisha yake hivi.
There's a person who has ever suffered in this life because she makes and wears very well.
Sababu anajipiga makeup, anavaa vizuri, anajiparfume, anaenda, anarudi, anaingia kanisani, anarudi, mwezi, mwaka, hajawahi kupata hata wa kumwambia unapendeza.
He gives himself perfume. She goes. She comes back. She enters in the church. She goes back for a month, a year. She has never said, spot anyone saying, you're really looking good.
Akasema sina sababu ya kuishi.
And she said, I don't have a purpose of living.
Unajua wakati unafanya hivyo kwamba unafanya kitu kikubwa ndani ya maisha ya yule mtu.
By the time when you say that, you know what you have done in someone's life.
Anaimba vizuri, mwambie tu, una sauti nzuri, umeimba vizuri, Mungu akubariki.
She's like, you really have a good voice. May God bless you.
Nimebarikiwa sana na huduma yako.
I'm blessed with your work.
Unamtia moyo vile na unamuongezea furaha ya kuendelea kufanya kile kitu.
You encourage that person and you add in that person courage and continue.
Sasa kazi ya watu ni kuangalia tu mabaya.
But your work is just observing negativity.
Waliimba vizuri lakini mbona walituvalia hivi?
But they were badly.
Walinikwaza. Wewe uko na matatizo ya kihisia wewe.
And this person made me bad. For you have problems.
Wewe mwenyewe hujui kutransmit furaha.
The one who doesn't know how to translate the happiness.
Sema Yesu fungua mbingu. Yaani niko nafundisha vitu ambavyo viko nafungua mbingu yako ili uishi duniani vizuri.
Say, God, open the heaven. I'm making you sure things to open so that you can live in this world very well.
Mtu ambaye hajui kucheka uko tu utazeeka mbio.
A person who doesn't know how to smile, you're just like that.
Kuwa na kicheko, kuwa na smile, tabasamu.
You become old faster. Have a smile. You need to be having a smile on your face.
Wow. Uko na mwanya hatuyaionaga, onesha.
If you have a path in your head but you never seen it.
Kama meno lino moja ishakatika, onesha, cheka tu, kuwa na smile, acha kugunja gunja sura.
If the tooth has broken, you just smile. Have a smile. So confronting your face.
Amen, amen.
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 Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
The happiness of a father is for us.
Wakati tunamfurahisha Mungu lazima tuwe na nguvu.
When we make God happy, we also have to be happy.
Lazima tucheke.
We need to smile.
Kucheka inaongezea mtu siku za kuishi.
Laughing adds more time for a person to live.
Inakuongezea uzuri, urembo.
Adds you more beauty.
Yaani uko mrembo sana, kama ungekuwa unacheka zaidi ya hapo.
You are beautiful if you used to laugh more.
Uko jene, ungekuwa unacheka zaidi ya hapo.
You are a youth. You need to laugh more than.
Angalia jirani yako, mwambie cheka.
See your neighbor and say, you laugh.
Cheka. Mwambie taka neno kwa kumchekesha.
You say what we can make her smile.
Yeah. Pana kuwa tu serious serious.
You need to be serious all the time.
Ngandu chekesha Eva. Mpe kicheko.
Smile.
Huyu Eva nifie huyu, usimfanye usimzeekeshe hapa mama wa watu.
Give her a smile. She's a woman. Don't make him to become a mother.
Nifie.
She's still a girl.
Kuna watu hamna hata 30 humu, lakini ushafanana wa 40.
There are those who are 30, but you look like the one of 40 because you don't smile.
Sababu tu uchekake. Nafsi zina matatizo.
Lives have problems.
Amen, amen.
Amen.
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Waebrania,
The Bible is saying in the book of Hebrews,
tafuta amani na kila mtu na huo utakatifu, sababu bila hiyo hautaona ufalme wa mbingu.
search for peace with everyone and be holy. Because without that, you won't see the kingdom of heaven.
Kama hauna amani na wewe mwenyewe kwenye nafsi yako hauna amani, hautakuwa na amani na jirani.
If you don't have peace with yourself, you with your life, you don't have peace, you won't have peace with your neighbor.
Ukiona mtu wa matatizo na watu, ujue yeye yuko kwanza na matatizo na yeye mwenyewe.
If you see someone with problem with others, know that he also has problems with himself.
Acha Mungu akupe amani katika jina la Yesu Kristo.
May God give you peace in the name of Christ.
Yesu iko nawaambia wanafunzi wake, anasema na amani yangu ipitayo akili za wanadamu na ikahifadhi mioyo yenu.
God is giving you. God is saying to the disciples, my peace beyond others, and I'll fulfill your heart.
Acha amani ya Bwana ikajae ndani ya maisha yako.
May God's peace be full in your house.
Amani ya Bwana ijae kwenye nyumba yako, ijae kwenye kazi yako, ijae kwenye familia yako, ijae kwenye mipango yako, ijae ndani ya moyo wako.
God's peace be in your house, be full in your work, be full in your family, be full in your plans, be in your heart.
Alafu uitafute na huyo jirani yako, utafute amani naye kwa jina la Yesu Kristo.
And you start looking with peace in the name of Christ.
Amen.
Amen.
Nimalizie kusema hivi.
I'm finishing by saying,
Wakati uko na mtu kwenye jamii,
by the time you have someone in the family,
kwa mfano kaka unataka kuolewa na dada.
for example, a brother wants to marry
No. Kaka unataka kuoa dada. Kaka,
a sister.
lazima ujue kwamba ujue aliishi kwenye hali gani, anatokea kwenye maisha gani.
It is a must need to know that you know which life is that person from.
Sababu kuna Kuna matatizo mengine ya nafsi inatokana na historia ya mtu.
There are some problems of life comes from the history of a person.
Mtu ambaye kwa mfano hakuishi na wazazi, ni yatima, aliishi huku kwa mjomba, kwa mama mdogo, kwa nani, anakuwaga anapungukiwa na vitu vingi sana.
A person who didn't live with parents is an orphan. He's there from the uncle's place, from his auntie, from someone. He's reduced with so many things.
Na Biblia inasema mtu anatoaga tu kile ambacho iko nacho.
And the Bible says, a person gives out what they have.
Yeye hawakumwambiaga hata siku moja I love you.
He didn't tell her that I love you.
Yeye hakuna siku alimbembeleza nyumbani.
Not that they even comforted her.
Sasa huyo inatakiwa wewe kama mwanaume wake
So that person, it is a must you as a husband or the boyfriend.
umpatie vile vitu ambavyo alivikosa kwenye utoto wake.
You need to give the person the thing that she lacked in her youth.
Sababu usipompa upendo, hata wewe utaishi kama vile mwenye haupendwi.
Because if you don't give her love, even you live like the person doesn't love her.
Amen.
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 Mtu ambaye aliishi kwenye familia ya ugomvi,
A person who lives in the weak family, a father is there, a mother is here, children in the middle,
baba huku na mama huku, watoto katikati, ana matatizo ya kinafsi, ya kihisia.
have problems of life.
Kwa hiyo lazima unapoishi naye ujue.
It is a must when you live with a person, you need to kill yourself.
Mko naelewa watu wengine.
You need to understand each other.
Ukiona tu huyu dada mbona anakuwaga hivi hivi tu, mbona haelewekage?
You see, this girl is always like this. It's not understandable.
Ni maisha ambayo ameishi.
That is the life where she's living.
Wewe unatakiwa uwe msaada kwake, kumpatia ile furaha, hisia yake irudi normal.
You need to be a helpful person to you, to give her that person so that the life can become normal again.
Sio tu kumhukumu huyu dada hakwake yeye, huyu kaka anakuwaka hakwake na adabu.
Not that judging her all the time.
Ni maisha.
This brother is always like that.
Sasa yeye hakuikalaga hivi na wazazi wanamshauri, ataipata wapi?
That is life. He didn't settle the person to counseling.
Wewe kwa nini unamlaumu, unamnyoshea nyoshea vidole?
Why do you judge? You just point at him all the time.
Hata ameokoka kweli kweli, lakini karakteri fulani imekuwa ndani yake, lazima kuifanyia kazi.
He is born again, a true born again. But the characters which are in him, it is a must need to work for it.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Unaweza kushangilia Yesu kwa vigelegele.
You can give a mighty clap and a shout for God.
Tusimame tuombe.
Let us stand and we pray.
Nimesema leo tuko naombea
I said today we are praying for two things.
mambo mawili. Kitu cha kwanza ni kuomba kwa ajili ya kazi.
The first thing, praying for the work of the job.
Kama uko na kazi yoyote, tuko naomba Mungu hiyo kazi yako ilete faida.
If you have any job, you are praying for God, your job, let it bring things.
Hiyo kazi yako ilete faida.
Your work to bring proper things.
Kama ni biashara, ile biashara yako ndogo Mungu aifanye kuwa kubwa.
If it's a business, that business, the small one that you have, may God make it to be huge.
Kama uko unafanya kazi unapokeaga mshahara, ile mshahara yako ifanye vitu vikubwa.
If you are working and receive salary, that salary, it will do something big.
Uanze kuweka kidogo kidogo.
And you start keeping small, small.
Baada ya mwaka moja uanze naweka business kako, ujipatie na wewe mwenyewe kazi na uwe mtu mkubwa.
After 1 year, to start your own business, to give yourself a job, and you be a mighty person.
Na tuko naomba kwa ajili ya wale ambao hawana kazi, ya kwamba Mungu awafungulie milango ya kazi.
And you are praying for those who doesn't have jobs and business. God can open the doors of heavens and God to give you a job.
Mungu akupatie kazi. Mungu akupe capital ya biashara.
God to give you a capital of a business.
Mungu akupe idea ya kazi ya kufanya, ili njaa ikimbie katika maisha yako, ili njaa iondoke kwenye nyumba yako, kwa jina la Yesu Kristo.
God to give you an idea of a job of what you want, so that famine can run away from your life, so that famine can go away in your life. In the name of Jesus, raise up your hand.
Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Anza kumshukuru Mungu.
Start thanking God.
Anza kumshukuru Mungu. Sema asante kwa neno lako.
Start thanking God. Thanking God for your word.
Sema asante Yesu kwa neno lako.
Thank you, God, for your word.